Katika miaka ya 70 serikali ilitoa agizo la kuundwa kwa baraza la wafanyakazi mahala pa kazi kupitia waraka wa Rais namba 1 wa mwaka 1970. Aidha, Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha TANU iliona umuhimu wa kuunga mkono hatua hiyo ya serikali kwa kuweka umuhimu ushirikishwaji wa wafanyakazi kupitia mwongozo wa TANU wa mwaka 1971. Hatua hizi zililenga kuongeza ushiriki wa wafanyakazi katika maamuzi mbalimbali ikiwemo ya kujadiliana na serikali kuhusu maslahi yao. Kama mnavyofahamu, hali ya sasa ni tofauti, kwani nchi iko katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Mfumo huu una changamoto nyingi zikiwamo za utandawazi na mabadiliko ya haraka ya sayansi na teknolojia duniani. Hivyo kumekuwepo na ongezeko la hali ya kudai demokrasia ikiwemo haki za wafanyakazi. Kutokana na mabadiliko yanayokabili dunia na Tanzania ikiwamo ya kiuchumi na kijamii, na kwa nia ya ushirikishwaji wa wafanyakazi katika ushirika wao wa ujenzi wa taifa, serikali iliamua kuweka utaratibu wa kuwawezesha watumishi wa umma kushiriki katika maamuzi yanayohusu maisha yao na pia maendeleo ya sekta ya utumishi wa umma. Kupitishwa kwa sheria ya majadiliano ya pamoja katika utumishi wa umma, the Public Service Negotiating Machinery namba 19 ya mwaka 2003 ni sehemu tu ya jitihada zinazofanywa na serikali zikiwa na lengo la kuwawezesha na kuundwa kwa mabaraza ya wafanyakazi mahala pa kazi, yaani katika kila wizara, taasisi zinazojitegemea, tawala za mikoa, serikali za mitaa na wakala wa serikali. Taarifa nilionayo ni kwamba tangu kupitishwa kwa sheria hii, halmashauri zote katika mkoa wa Singida zimeunda mabaraza yao ya wafanyakazi. Aidha, kupitia baraza hili naagiza halmashauri ambazo mabaraza yao yamemaliza muda wake zihakikishe zinafanya juhudi za kuyaunda upya mara moja. Jambo lingine ambalo ningependa kulisema hapa ni kuhusu utendaji wa kazi unaozingatia sheria, kanuni na taratibu, ustahimilivu na bidii bila ya ubaguzi wa aina yoyote. Kwa upande wake, serikali kupitia ofisi yangu imekuwa ikisisitiza umuhimu wa watendaji kuepuka hali ya ubaguzi wa kijinsia au aina yoyote nyingine wakati wa kutekeleza majukumu yao katika kuajiri, kupandisha vyeo na kupima utendaji wa kazi katika utumishi wa umma. Yote haya yanapaswa kutekelezwa kwa kuzingatia sifa zilizotajwa bila kujali hali ya maumbile, kabila, jinsia na kadhalika. Sisi sote tuliopo hapa tunaelewa hatari kubwa iliyopo sasa, hasa majanga ya magonjwa kama vile ukimwi, COVID-19. Majanga haya yamekuwa yakitupotezea nguvu kazi ya taifa kila leo. Hivyo upo umuhimu kwa kila mtumishi kuanzia ngazi ya chini hadi ya juu kabisa kuchukua tahadhari ya kujikinga na majanga haya, huku tukiendelea kusisitiza juu ya kubadili tabia na mienendo yetu. Ofisi yangu iliagiza uundwaji wa kamati za kushughulikia masuala ya ukimwi sehemu za kazi. Kamati hizi zina wajibu wa kuhakikisha kuwa watumishi wanaoishi na virusi vya ukimwi hawanyanyapaliwi wala kubaguliwa na wanapata huduma zinazostahili. Naomba kurudia kwa kusisitiza kuwa watumishi wote wa umma wasifanye mzaha na magonjwa ya ukimwi na COVID, kwani yanaua na kupoteza nguvu kazi ya taifa kweli kweli. Nichukue nafasi hii kuwakumbusha wajumbe wa baraza hili majukumu yao kama yalivyoainishwa katika sheria. Kwa mujibu wa sheria ya majadiliano ya pamoja katika utumishi wa umma, yaani the Public Service Negotiation Machinery Act namba 19 mwaka 2003, baraza la wafanyakazi lina majukumu makuu yafuatayo. Moja, kuishauri serikali kuhusu utaratibu wa upandishaji vyeo na masuala ya nidhamu kwa watumishi wa umma. Mbili, kuishauri serikali kuhusu taratibu zinazoweza kuchukuliwa ili kuleta ufanisi katika mifumo yetu ya kutoa huduma kwa wananchi. Tatu, kuishauri serikali kufanya mabadiliko ya kanuni za kudumu katika utumishi wa umma, standing orders, na namna bora ya kuboresha mazingira ya kazi. Kupitia na kushauri serikali kuhusu mipango na bajeti kila mwaka husika kabla ya kupelekwa bungeni. Vile nimeelezwa kuwa dhumuni kuu la kikao hiki ni kupitia mpango wa bajeti ya mwaka ujao wa fedha ya mwaka 2023/24 wa Sekretarieti ya Mkoa wa Singida. Na wasihi muhakikishe mnapitia bajeti kwa kina ili kubaini maeneo yenye mapungufu muweze kuyarekebisha kabla ya kupelekwa kwenye kamati ya Bunge. Najua mnayo ajenda muhimu katika mkutano huu, lakini napenda nisisitize kuwa mahusiano mazuri kazini ni muhimu ili kuongeza tija. Tunapojadili suala muhimu la bajeti mwaka ujao, pia litajitokeza suala la maslahi ya watumishi. Naamini baraza hili litashauri serikali vizuri namna ya kuboresha maslahi. Pia nipende kusisitiza kuwa bila tija serikali haiwezi kupata mapato ambayo itaiwezesha kuboresha maslahi ya watumishi. Natoa changamoto kwa baraza hili kuweka ajenda mahususi kuhusu tija mahali pa kazi. Baada ya kusema haya, naomba nitangaze kuwa Baraza la wafanyakazi wa Sekretarieti ya Mkoa wa Singida nimelizindua rasmi. Asanteni sana.